Kanisa la AIPCA limebadili mbinu za kuwasaidia vijana ili kujiepusha na unywaji pombe haramu pamoja na matumizi ya dawa za kulevya. Kiongozi wa vijana katika parokia ya Embu ya Kati, Paul Nderitu, alikiri kwamba vilevile kuwahutubia vijana sio tu suluhu pekee, vilevile inawanusuru vijana hao kutokana na uraibu huo. Kanisa hilo limeandaa hafla kadhaa za michezo mbalimbali ili kuhakikisha vijana hao wanajihusisha na mambo muhimu.
Si kama kanisa, we are preaching the good thing about kuachana na drugs. Many of them, they are our friends. Bila kuwataja majina, wamegeuka and they are now participating in the games today. So it's helping.
We are fighting against immoralities in our church, and we are saying that our young men and women, they should focus on team building ili wakaweze kuendelea kujadiliana mambo ya kiafya na mambo ya kujenga pia kanisa.
Na vile sasa tuliona tu introduce hii mambo ya michezo, imekuwa na ile jambo mzuri sana, imekuwa na nguvu sana, sababu imeweza kuvutilia wanalika wengi kwa namba kubwa kanisani. Kanisa zetu hata tumeanza kuziongezea kwa sababu washirika wamekuwa wengi ambao walikuwa wamelala na wanakuja wanalala na huko kwa mtaro, wanakuja, tunaendelea kuwafanya rehab, wanaingia uwanja wanacheza.